Nataka kuuliza kitu kimoja. Nyinyi ambao mnasema kwamba mnafanya account management, hivi huo ujasiri wa kufanya hiyo account management mnatolea wapi? Yaani kabisa kabisa unamkuta mtu ana ujasiri anamwambia mtu bwana tunafanya account management au leta pesa, nitumie pesa nikufanyie account management then tunagawana 50-50 faida. Nataka kujua ni hizo guts hizo mnazipata wapi? Kwa sababu mna roho ngumu, mna roho ngumu kinoma, kwa sababu mimi tangu nipatage matatizo, changamoto ya kuchoma hela za watu, kuunguza hela za watu zikapotea, nikaendelea kudaiwa, nikajikuta kwenye madeni, niliapaga sitakuja kufanya huo mchezo tena wa kumanage pesa za mtu. Yaani hata mtu aseme tu ananitumia logins, ni trade account yake alafu then tutagawana 50-50. Hata awe ni ndugu yangu ambaye na uhakika hawezi kunidai, mimi siwezi kufanya hicho kitu. Siwezi. Sasa nyinyi wenzangu ambao mnashika mamilioni na mamilioni ya hela ya watu, mnapata wapi hizo nguvu? Na 90% katika 100% unakuta ni 2% au 3 ndo hizo account ya hizo accounts ambazo watu mnazipokea ndo zinatoboa, ila hizo nyingine zote zinaungua tena vibaya mno, zinagaragara. Yani unakuta hazitoboi hata siku mbili au siku moja tayari zimeungua. Ila kwenye hizo unakuta ni account moja, kwenye account 10 unakuta ni account moja tu ndio imetoboa. Sasa wewe just imagine unachoma mamilioni ya watu ya hela. Alafu hiyo moja iliyotiki sasa ndo unaifanya kama chambo, unaipost mitandaoni, sema wewe tuna manage account. Alafu watu wakichoma hela zao upokei simu zao, unakimbia. Guys, Hata kama ndo kutafuta hela sio kwa staili hii. Pia kitu kingine pia ukiachilia mbali kwamba ni dhambi, jambo jingine pia ni kosa kisheria, sababu kumanage pesa ya mtu bila kuwa na kibali kutoka BOT ni kosa kisheria. Yaani wewe hauna tofauti na mtu ambaye anajipatia pesa kwa njia za udanganyifu, njia ambazo sio halali. Sasa wewe mwenzangu na mimi huogopi? See, mimi nilishindwa kumanage account ya mtu, nimeshindwa pia hadi kufanya copy trading, kwa sababu nikisha kuja ile dhana kwamba ikitokea hii account nimepata loss, then kuna accounts ambazo ziko nyuma yangu huko na zenyewe pia zitakuwa affected na ile loss ambayo nimeipata. Naogopa. Sababu I remember nilishawahi kujaribu baada ya kushindwa kufanya account management, nikajaribu kufanya copy trading ikanishinda, nikaacha. Kwa sasa hivi na manage pesa zangu tu, yani sipokei pesa ya mtu yoyote. Sasa nyinyi wenzangu, hebu niandikieni hapo chini, mnapata wapi huo ujasiri wa kumanage hizo account za watu?